Si ndio alikuwa anazungumza hapa mtu wa Mungu hapa, wanapiga kwaito na kuna washabiki wengine mpaka wanaosimama kwenye mimbari na kwa jina la wachungaji huko wapi wanaosema kwaito haina shida, ili mradi unafanya kwa kiasi. Kwani wale wanatutangazia ya kwamba kunywa kistaarabu. Wanajiuliza kistaarabu hiyo inasomekaje hiyo kistaarabu? Haina shida hiyo jamani, lakini kwa kiasi. Nani ana kipimio hicho? Hicho cha kiasi sasa hicho. Eti mambo maovu eti ni kwa kiasi. Kwa hiyo akitokea mtu akasema haina shida, imradi unasitua tu kidogo, hii ni furaha. Na sikilizeni vizuri tu, kwa sababu wote walisafiri kwa amri ya nani?
Amri ya Bwana.
Ukiona mtu amesema tofauti, nenda kwenye neno.
Amina.
Lisikilize neno. Umwachie yeye miemko yake, pengine amekunywa bangi huyo. Mtu akinywa bangi anakuja nayo kwenye mimbari, mwachie bangi yake. Umesema hamuna ama umesema amina?
Amina.
Na wengine waliitwa na Bwana bado wana changamoto ya muziki. Walicheza yeye. Na Zaburi inasema mwimbieni Bwana kwa kucheza. Subirini tu vikokotoo vinakuja. Msiharakishe kwa sababu ndio tumeanza kuingia. Tuko kwenye maji kwenye magoti. Na nikamwambia kwamba Mungu atatujalia kuweza kuelewa. Mungu hajawahi jichanganya. Tumwimbie kwa kucheza, anataka tukatike sisi. Yaani unafikiri Mungu naye anasherehekea sana huu mwili unavyokatika kama minyoo kwenye choo cha shimo. Yaani mpaka Mungu anasema wanangu, mnanimind kweli kweli. Yaani mmekatika hivyo. Mnafikiri Mungu ni Herode aliyechezewa na binti Herodia mpaka akaahidi nusu ya ufalme? Mungu sio Herodia aliyekuwa amekunywa maji taka. Kwa hiyo watu mchezee Bwana, mchezee Bwana. Wanacheza mpaka jasho wana katika mguu kule na hiki na kile, wanamchezea Mungu wao. Hiyo ni ibada ya Dagoni, Mungu wa Ashtoreth. Hayo ndio hiyo kwa kina Kemosh, kwa kina Mariduku, wenye masikio lakini ni mapambo, wana macho hayaoni hata funza. Kwa hiyo leo dunia Bwana yetu tunamchezea Bwana. Na ndio nikaambia hata siku hizi leo tukifanya sherehe zetu, ukisema watu wana furaha ni mpaka wacheze, hawajacheza hawana furaha. Nasema haya. Na bahati mbaya akaja mtu mmoja ambao wao walimsikiliza kuliko kumsikiliza Bwana, wakaacha neno, wakatembea na kauli zake, akawasisimua. Sema hata kama ni wake yeye, hata kama ni wake yeye. Anacheza kama na kideri na kama vile ana degedege. Anasema umekuwaje? Anasema niko katika roho. Waliosafiri kwa amri ya nani? Ya Bwana. Na Bwana hakutamka sauti, jamani tunasafiri kesho. Ni wingu likinyanyuka. Ilikuwa ni komandi, fungisha vitu, funga, anua hema, funga mikeka, funga hiki na kile, kila mtu weka vitu vyako vizuri, na anawapa muda mzuri. Ishara kwanza, wingu linanyanyuka juu, kila mmoja anaona, asisubiri tangazo la Musa. Wewe una macho unaona, hey, funga. Hiyo ni amri ya Bwana, tunaanza safari. Hawakusafiri wala hawakupiga hema isipokuwa kwa a sign of their movement and camping. Kama hajafanya hivyo, huna cha kufanya. Wala usiende kwa Musa. Musa, mbona tumekaa leo miezi mitatu hapa, kuna nini? Unamuuliza Musa, kuna nini kukaa hapa miezi mitatu? Hey, mimi ndo nimewaleta hapa. Mliona na watangazia tupige kambi. Hamna. Kwa nini ulipiga kambi? Tuliona wingu. Sasa kama tuliona wingu, labda wewe amekueleza. Sikiliza, atatuelezaga wote.